TV bora na ya maadili inayo.
Mtazamaji, ni safari ndefu ya milima na mabonde. Kumbuka asubuhi ya leo msafara ulianzia rasmi pale jijini Nairobi, tukaweza kuingia Kirinyaga, tukaingia pale Nyeri, kisha tukaweza kuingia pale Nanyuki kabla ya kuzama pale Meru. Tulipotoka Meru tukaweza kuingia pale Isiolo, na baada ya kutoka Isiolo sasa hivi hatimaye tumewasili rasmi hapa katika jiji la Marsabit, ikiwa tayari tumeweza kuandamana nao taasisi ya Risala wakiweza kushirikiana na runinga yako pendwa hii ya Al Haajar TV, cha kwamba wanaleta ile dawa kwenye kaunti hii, hususan kwenye wale ndugu zetu ambao wameweza kutengwa kwa muda mrefu.
Bismillah rahman rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Mi ndugu yenu Saad Ahmad, na tumetoka na msafara wetu wa Risala kutoka Nairobi leo asubuhi mpaka hapa mjini Marsabit kwa malengo makuu ya da'wa, na si mara kwanza kuja hapa, ni mara kadhaa tumekuja kama Risala, na bila shaka upokezi wa watu hapa ni upokezi mzuri wenye roho mkunjufu wa furaha na mapenzi. Kwa alhamdulillah tumefika hapa na leo tutalala hapa Marsabit inshallah. Kesho alfajiri tutaondoka kuingia kwenye kazi kuu ya kuingia katika eneo la Chalbi Desert kwenye Sahara kule, kwenye kufanya kazi ya dawa, kukutana ndugu zetu Waislamu ambaye kwa muda mrefu wamekuwa wakitengwa. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfik, mimi pamoja na wenzangu Sheikh Said Bafana, Sheikh Hassan Qasim na Sheikh Ibrahim Haro ambaye tumekuja hapa pamoja na timu ya Risala. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yote nafanya kwanza kwa ajili yake na pili tutakabalie na pamoja kabla ya kusahau wanahabari wetu, Mungu awajalie kila la kheri, Al Haajar TV ambaye hawachoki, kila wanapopata fursa ya kupata kheri wao wanachota. Kwa hiyo nashukuru kwamba tumefika salama na inshallah tutaendelea kwa kazi inshallah.
Mtazamaji, kama alivyosema Sheikh Saad ni kuwa tunapumzika hapa kwa usiku mmoja, kisha kufikia kesho asubuhi na mapema tunaweza kuingia kule mitaani tuzuru, tujue je, ndugu zetu wale ambao wameweza kutengwa kwa muda mrefu hususan kwenye dini hii ya Kiislamu mambo yao yanakwenda vipi. Pia vile vile watakuwa wanaweza kupata hutuba, nasaha na mambo ya kuwajenga kiimani. Kumbuka runinga yako pendwa ya Al Haajar TV, mpenzi mtazamaji, tunaweza kupeperusha matangazo haya na kila kitu mwanzo mwisho, manake hapa mengi yaliyo ya dini hatutaki yakupite hata kwa kivyovyote. Nikiripotia runinga ya Al Haajar TV kutoka hapa Marsabit, mimi ni Abdurrahman Toya, lakini kumbuka nyuma ya kamera ni ndugu yangu Azlan Omar Al Ahdal.
Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al Haajar.
Al Haajar TV, mwangaza kwa umma.